يشملنا يا راحمنا أنت الله. يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله. يا بارئ لطفك يشملنا يا راحمنا أنت الله.
يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Sayyidil awwalin wal akhirin sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni nikiwa wa mwanzo kuihusia nafsi yangu mcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, yaqulu rabbuna fi kitabihi alkarim: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Ndugu zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika aya hii: wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna, fitna ambayo haitowapata wale ambao waliozidhulumu nafsi zao miongoni mwenu peke yao. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, iogopeni fitna ambayo haitowapata wale ambao watakaozidhulumu nafsi zao peke yao. Yani fitna itakapokuja, adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala itakapotelemka katika kaumu, katika mujtamaa, haitoangalia baina ya salih wa talih, baina ya mwema na muovu, haitoangalia. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, nafahamuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa adhabu. Fa khutbatna fi hadha al-yawm natahaddath hawla kalimatu al-fitan wama hawlaha. Khutba yetu ya leo biidhnillahi subhanahu tutazungumzia fitna na yale ambayo yenye kuzunguka pembeni ya fitna. Ndugu zangu katika iman, kama mnaofahamu Allah subhanahu wa ta'ala alivyoielezea fitna katika Qur'an aliposema alfitnatu ashaddu min alqatl, fitna inapoingia katika umma, katika mujtamaa, basi athari yake na madhara yake ni makubwa kuliko vita, ni makubwa kuliko kupigana. Ndugu zangu katika imani, na fitna inapoelekea katika umma, katika mujtamaa wa Kiislamu, athari yake ni kubwa sana. Kama mnafahamu, qad kathurat alfitan fi awsati almuslimin, fitna imeenea katika kila sehemu kwa upande wa Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma, kama mnaofahamu dua iliyokuwa maarufu kabisa, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Mola wake. Hadithi hii ndugu zangu katika iman ameisahihisha Al-Allamat Albani alayhi rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimwomba Allah, wa idha aradta alfitnatan fil qaumi faqbidhni ghayra maftun, ewe Allah, ikiwa unataka kuleta kutelemsha balaa Mujtamaa, basi nifishe mimi, nitoe roho yangu kabla fitna ile haijanipata. Kuonyesha ya kwamba fitna ni jambo ambalo kila mu'min anatakiwa awe mwenye kujitahadhari nalo. Fitna awaqibuha khatira wa amruha adhima. Fitna hatari yake ni mbaya na jambo lake ni kubwa na mwisho wake ni mbaya. Mwisho wa fitna ni mbaya katika mujtamaa wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya Anas ibn Malik, akhrajahu al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna minan nas mafatihu lilkhairi wa inna minan nas mafatihu lishar fatuba liman ja'alahu Allah mafatihu lilkhairi biyadihi wa wailun liman ja'alahu Allah mafatihu shar biyadihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anauelezea umma, yani umma huu kuna watu sampuli. Katika sampuli hii Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia akawapa funguo za kheri, na kuna watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapa funguo za shari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema amefaulu yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa funguo za kheri. Kheri ndio inapitia kwa mtu huyu, hima yake ni kheri. Wa wailun, na adhabu ni kali sana kwa yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa katika mkono wake, amemfanya kuwa ni sababu ya funguo za shari. Jiangalie ndugu yangu katika imani. Je, wewe katika mujtamaa wa Kiislamu wewe ni miongoni mwa funguo za kheri au wewe ni katika funguo za shari? Masahaba radhiyallahu anhum walikuwa ni watu ambao fitna wanaiogopa sana. Fitna wanaiogopa sana. Kama rawa al-Imam al-Baihaqi alayhi rahmatullah, jaa rajul min ahli Kufa ila Ibn Umar wa huwa fi Makkah. Amekuja mtu mmoja miongoni watu wa Iraq katika mji wa Kufa kwa Ibn Umar. Anamwambia Ibn Umar, anamuuliza, kaifa an dam ba'udha, unaonaje damu ya mbu? Li'annahu kana muhrima, huyu alikuwa amehrimia. Anamuuliza, unaonaje damu ya mbu? Je, nikiua mbu mimi, mbu huyu hali yake ya namna gani? Kwa sababu muhrim haifai kwake yeye kuwinda. Ibn Umar akasema, mimman anta ya akhi, wewe unatokea wapi ndugu yangu? Qala ana min ahli Kufa, mimi ni katika watu wa ahli Kufa. Akamwambia, subhanallah, undhuru ila hadha, mwangalieni huyu, mwangalieni huyu. Anauliza damu ya mbu. Waqad qatalu ibnu binta rasulillah, hali ya kwamba hawa ndio wamemuua mtoto wa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Husaini radhiyallahu anhu. Anaulizia damu ya mbu, haangalii damu ya Muislamu. Angalia fitna katika mujtamaa. Angalia masahaba walikuwa wakiogopa kufungua funguo za fitna katika umma. Hata dhakara Ibn Kathir alayhi rahmatullah fi bidayati wa nihaya, Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma alipokuwa katika jeshi akimkabili Muawiya radhiyallahu anhu.
Muawiya anatokea Sham, wal Hasan anatokea Madina na Kufa. Majeshi ya Kiislamu baina taifatan min azimatayn min almuslimin yamekurubia. Hasan ibn Ali ana jeshi liko chini ya mikono yake, Hasan ibn Ali, na Muawiya ana jeshi liko chini ya mikono yake. Fajaa sahabiyun, akaja sahaba mmoja Abi Bakra radhiyallahu anhu, akaambia ya amira almu'minin, ewe amiri almu'minin, anamwita Hasan, anamwambia Hasan ibn Ali, naomba ruksa mimi kutamkia hadithi moja niliyoisikia katika kinywa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anamwambia sema, hadithi gani hiyo? Anamwambia namsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikuangalia wewe huku yuko juu ya mimbar, anasema ibna hadha sayyidun, kwamba mtoto huyu ni bwana, walaalla Allah an yusliha baina fi'ataini adhimataini min almuslimin, huenda kijana huyu akawa mwenye kupitia sulhu ikapitia kwake yeye kutokana na jeshi ya makundi mawili ya Waislamu, ikawa sulhu kupitia kwa bwana huyu. Hasan alipoangalia fitna inayokabili mbele yake, pale pale tawakaf watanazala alkhilafa an Muawiya radhiyallahu anhuma, pale pale akajivua kwenye uongozi na akamwachilia Muawiya. Akamwachia nani? Akamwachia Muawiya radhiyallahu anhu. Anarudi Kufa, anaambiwa assalamu alayka ya mudhilla almu'minin, salamu yo kwako ewe mudhilla almu'minin, wewe mwenye kuwapa udhalili waumini. Qala la taqulu hadha, anaambia usiseme maneno haya, usithubutu kusema maneno haya. Mimi siwezi kupigana kwa ajili ya mulk, siwezi kupigana nikatoa damu nikamwaga damu ya Muislamu kwa sababu ya uongozi, haitowezekana. Mawqif ya Hasan ibn Ali radhiyallahu anhum, kwa sababu ya kuchelea fitna. Hadithi moja ikawa ni sababu ya kuzuia fitna katika mujtamaa wa Kiislamu. Leo angaliani jinsi mauchaguzi haya yanavyokwenda. Waislamu hawazungumzi, Waislamu wanapigana, Waislamu wanahasimiana kwa sababu ya uchaguzi vya vyama ambavyo havina maslaha kwa wao. Ya subhanallah, hamkusoma kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema walladhi nafsi biyadi la zawalu dunya ahwanu ala Allah min safiki damu mrii muslim, kuondoka kwa dunia na vilivyomo ndani ya dunia ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumwaga damu ya Muislamu, kuliko kumwaga damu ya Muislamu mmoja. Leo Waislamu wanapigana kwa sababu ya intikhabati. Ya subhanallah. Ndugu zangu katika imani, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa sala fitna wanaliogopa sana. Fitna walikuwa wakiikimbia. Rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Hudhaifa radhiyallahu anhu. Hudhaifa hadha ibn al-Yaman anasema kana an-nas yasaluna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khairi wa kuntu as'alu anil shar.